Lakini na familia ya watoto wa marehemu. Tukasema haya tunayosikia ni mazito mno, tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Tulikwenda pale, madaktari walitusaidia, walituandaa tu vizuri, na mwenzangu ndani akaona mama alivyostarehe vizuri, uso umekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo nataka nisimame hapa na mdogo wangu huyu mwanangu atathibitisha kwamba tuliyemlaza pale kanisani leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2020 siku ya Alhamisi saa 5:30 tumeulaza mwili wa marehemu mama yetu Askofu Gertrude Rwakatare pale kanisani Mlima wa Moto, na sio jiwe wala sio sanduku lililo wazi kama wengi walivyosema, lakini kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kusema, nataka niseme wana Mlima wa Moto, na kwa niaba ya familia tumewasamehe. Sasa kila mmoja alitaharuki, kwa hiyo tunapitisha msamaha na wenyewe tunyamaze kimya kuanzia sasa, ili mama yetu apumzike kwa amani. Yaliyozungumzwa ni mengi, lakini tunajua ni mtakatifu. Watakatifu wananenewa mambo mengi mabaya, lakini wamesimama imara. Hakuna asiyekuwa shahidi kwamba mama alikuwa mtakatifu, mama alikuwa mcha Mungu, wote tunajua. Na kwa sababu hiyo tunataka tumzomee shetani. Ameaibika. Mama tumemzika leo tarehe 23 mwezi wa 4. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa jina mshalijua Dr. Rose Rwakatare ni first born wa mama, na kwa kweli kama binadamu nilikuwa naumia sana, watu walikuwa wanaongea maneno mengi, mengine nayasoma kwenye mitandao, mengine nayasikia, na mimi sometimes kama binadamu nikaanza kufikiria au ni kweli au ni vipi, lakini nawathibitishia kwa leo hii nimeenda mimi mwenyewe, nimemwona mama yangu. Yeah, ni yeye. So chochote kile mnachokisikia kwamba kinyume, kwamba ni yeye, kwamba sijui alizikwa siku 3 zilizopita, sijui alizikwa na watu watatu, sijui ni nini, no, it's not true. I was there, I saw her, and she's now resting in peace. And everybody, please be happy, be glad that she's resting peacefully. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Uweze kufika ili tuweze kuendelea na kuisha kufika. Humphrey zake wako hapo ndani wananawa mikono ili tuweze kuungana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifikiri tu kwamba watakapokuwa wamekaa hapa moja kwa moja ratiba yetu iweze kuendelea rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maneno hayo nisingependa kuwa na maneno mengi marefu. Tunaye mwimbaji anaitwa Kasaki na Butati, waliandaa wimbo maalum. Wakati wakina Rose wanafika hapa, niwaombe basi waweze kutupa ule wimbo mmoja maalum, alafu tuweze kuendelea. Karibu Kasaki na Butati, mko pale, tukomboe wakati. Kama wako mbali, wale waimbaji wengine waliokuwa wameandaa nyimbo maalum wako hapa, basi kama nao wote hawajafika, mnatupa sababu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kukomboa wakati, na sisi ili tu watoto wa marehemu tufike hapa ili watupe ruhusa ya kuendelea, na nimkaribishe askofu mkuu ambaye yuko mbele yetu kwa utaratibu. Ninaomba tuendelee na kipindi cha sifa kwa ufupi, si ndio jamani? Basi nimruhusu tena mtumishi wa Mungu Pastor Ernst Mwalukasa, amepata neema, na huyu ni mmoja wa waimbaji ambao wakati wanaanza uimbaji wao walipita mlima wa moto. Moja ya madhabahu iliwapa neema kabla hajawa mchungaji ni madhabahu ya mlima wa moto.
Leo hii ni daktari na ni mtumishi wa Mungu, anaitwa Dr. Ernst Mwalukansa na anamtumikia Mungu. Amesafiri mataifa kwa sababu ya neema pia ya madhabahu ya Mlima wa Moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimkaribishe tena atupe pambio moja wakati na mama mzazi wa askofu wetu wakiwa wanasogea huko. Karibu tupe pambio moja, naona wanasogea. Asante sana. Huyu anayekuja mama mzazi kabisa wa askofu wetu, na Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu, tupe pambio moja wakati wao na familia wanaendelea kusogea. Asante sana.
Haleluya, Bwana asifiwe. Basi kwa sababu tunasherehekea sherehe ya mwisho ya mama yetu Mheshimiwa Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, amemaliza safari yake kwa ushindi, tutamsifu Bwana. Haleluya. Basi ninaomba tupiga makofi, na kwa sababu basi wamemlaza katika, wameshafanya mazishi, basi tunamshangilia Bwana, tunamtukuza Mungu kwa sababu amemaliza safari yake, tukimsifu Bwana. Wanao tunakutukuza, e Baba, pokea sifa. E Baba, Baba, e Baba Mungu wa majeshi, e Baba, pokea sifa. Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa, Baba pokea sifa. E Baba Mungu wa mbinguni, e Baba pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. E Baba, e Baba pokea sifa. E Baba wewe wastahili, e Baba pokea sifa. Baba, Baba pokea, Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. E Baba tunakuinua, e Baba upokee sifa. E Baba, e Baba pokea sifa. E Baba wewe wastahili. Hata kuweko Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu, tunakuabudu, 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 ewe Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana Dokta, asante kwa faraja nzuri ya nyimbo. Na wakati basi moja kwa moja naomba kwa heshima mbele zenu na mbele za Mungu nimuinue mtumishi wa Mungu baba yetu Mzee Dr. Dunstan Maboya.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.